Derrick, sijui chenye kilikufanyikia mtoto wangu. Tafadhali tu angalia uone ile shida tunapitia kwa ajili yako. Jilete tu, kuja tu. Hakuna mtu alikosana na wewe. Ulitoka hapo ukiniambia mamu, jioni nipikie mchele. Nikapika mchele ikaharibika kwa nyumba.
Katika milima tulivu ya Kiambu, ambapo siku huanza kwa sauti za ndege na kuisha kwa mwanga unaonyauka, hofu haikuingia hapa kwa kelele, iliingia kama ukosefu wake.
Kuache wewe mtu amekununulia vinywaji kutoka saa 12 mpaka saa 4 ya usiku, amekulipia bili zote, alafu unaweza enda umwache na mtu ambao hujui uende kama umesense danger. Kwa nini ungeondoka na yule mlikuwa na yeye?
Kitanda kimoja kikisalia kimetandikwa usiku mzima, pakiwa na missed calls, kisha tetesi za mwana wa kiume ambaye hakurudi nyumbani tena.
Huko tarehe 9 sikumpata. Imekuwaje tena amepatikana tarehe 6 huko? Nimerudi huko mara hiyo ilikuwa the third time nikiwa city. Sasa nikashindwa inawezekana aje alikuwa huko hizo siku zote simpati na siendi peke yangu.
Huyu ni DerrickOmangaTom, kijana wa miaka 20 aliyewahi kuwa muhitimu wa Royal Media Services na wakala wa kusafiri, akifuatilia upeo wa dunia, ramani ya maisha yake ikiwa imesheheni tiketi za ndege na ukurasa za passport zilizothibitishwa. Asubuhi ya Disemba tarehe 5 mwaka wa 2025, Derrick alitoka nyumbani kwa familia yake Mwihoko akiwa ameelekea kazini. Alibeba ndoto zake pamoja naye, lakini hakurudi. Saa zilizofuata, kadri mwanga wa mchana ulipokuwa ukitoweka, giza likichukua nafasi yake, swali lilianza kuenea Kiambu. Swali zito, swali lisiloelezeka, swali la kutisha. Ni vipi kijana anaweza kupotea bila ishara yoyote?
Lights hata LSK watusaidie tupate haki, because tunaona kwa sababu ya unyonge atupelekwe vile inastahili. Hii kesi saizi ingekuwa tangu mtoto apatikane, hata hao watu wangekuwa wamekuwa arrested.
Aliondoka nyumbani akiwa na mwanga wa uso, akitabasamu bila mashaka. Ilikuwa mazoea kwake kutoka nyumbani katika saa ya kawaida, akiwa amebeba tu ndoto za kurudi nyumbani mapema jioni. Mara hii alimwambia baba yake atarudi kabla ya jioni kufika. Ahadi hiyo ingekuwa kumbukumbu ya mwisho familia yake ingehifadhi ya wakati wao kuwa hai. Saa zilisonga polepole, mchana ukabadilika kuwa jioni, kisha giza la usiku. Simu zake zilipigwa bila majibu, mara moja, mara mbili, tena na tena. Kitanda chake kilibaki kikiwa kimetandikwa vile vile. Hofu isiyojulikana ilijaa nyumba yao. Kwa kimya, tena kimya kizito, kimya cha kupumulia kwa shida, hofu isiyojitokeza bali inayokaa kwenye kifua ikikataa kuondoka. Asubuhi ilipofika, matumaini yalikuwa yameshuka hadi kiwango cha kukata tamaa. Disemba tarehe 6, familia ya Omanga ilifanya kile familia huamrishwa kufanya pale kimya kinapokuwa kimesababisha mateso yasiyoelezeka. Walienda polisi. Kesi ya mtu aliyepotea ilifunguliwa. Majina yaliandikishwa, maelezo yakarekodiwa, lakini mapigo ya mji mkuu hayakuguswa. Kijana aliyepotea hakusababisha dukuduku kwa watu, hakukomesha shughuli za mji, hakulazimisha patangazwe dharura. Kwa polisi ilikuwa ni rekodi nyingine tu. Lakini kwa familia ya Omanga ilikuwa ni wakati walipogundua ndoto yao mbaya ilikuwa imeanza rasmi, na Derrick alikuwa bado yuko huko nje. Derrick alikuwa anajulikana kama kijana aliyewazia mbali, macho yake yakiwa yamerejelea mustakabali, mwangaza wa ndoto, udadisi, kutokaa kimya, jinsi tamaa inavyokufanya usiweke tumaini. Alizungumza mara kwa mara kuhusu vyeti alivyotaka kupata, kuhusu viwanja vya ndege na kabini za ndege angependa kusafiri, kuhusu kuondoka Kenya si kwa sababu ya kukimbia, bali kukuza nafsi. Alitaka kupata kazi katika shirika la ndege, maisha makubwa kuliko yale aliyokuwa akiiacha nyumbani. Alikuwa na mipango. Alikuwa mwakilishi wa kizazi cha vijana waliojaa kiu, waliojaa kwenye miji, waliounganishwa, wakiwa na imani kwamba kazi ngumu inaweza kufungua kesho bora. Lakini Nairobi ni jiji lililojengwa kwa upande mbili, majengo ya glasi na giza lililofichika kwa upande mmoja, ahadi na upungufu kwa upande mwingine, ikiishi sambamba. Kila fursa ina kivuli chake, na usiku huo Derrick alikanyaga katika kivuli cha fursa moja kwenye klabu. Uchunguzi ulianza polepole, wenye uvumilivu mdogo, tayari ukiwa ushapitwa na muda. Hatimaye uliweza kufuatilia hatua za mwisho zilizothibitishwa za Derrick hadi mahali hapa, Al Capone Night Club. Usiku wa klabu hii yenye jina la gangster wa Marekani, sehemu ya muziki na pombe, ya kicheko kinachoyeyuka na asubuhi, na kama ukweli ulivyoonyeshwa baadaye, hapa ndipo Derrick alionekana mara ya mwisho. Kile kilichofuata hakikutokea haraka, hakikuja kwa urahisi, kwa kuwa hapa nyendo zilianza kupungua, na ndani ya jiji, nyuma ya kuta za bati na milango ya siri, mwili wake baadaye ungepatikana hatimaye. City Mortuary, jengo la kimya la nambari badala ya majina ya watu, la miili ikisubiri mtu atakayekuja kujaribu kuyatambua. Wakati familia yake ilipokuwa ikitafuta kwa bidii duniani, ikipiga simu, ikitembelea vituo vya polisi, ikishikilia matumaini, DerrickOmangaTom alikuwa akiwepo hapa, bila kutambulika, bila kudaiwa, bila maneno. Kwa siku nyingi, familia yake ilipewa ujumbe ule ule. Hakuna mtu aliyepatikana, hakuna ajali iliyoripotiwa, hakuna kilicholingana na maelezo ya Derrick. Walielezwa kwa utulivu mara kwa mara, walielezwa huku mwana wao akiwa ndani ya mochari. Hadi uvumi ukaanza kuenea, uvumi wenye kimya, uvumi usio rasmi, uvumi ambazo zikisambazwa na wale waliokuwa wakijua jinsi idara ya polisi inavyofanya kazi yake nchini Kenya. Ukweli ukatokeza. Kijana aliyefanana na maelezo ya Derrick aliletwa siku chache zilizopitwa kwenye mochari. Mwili wake ulikuwa City Mochari. Utambulisho wa mwili kwenye mochari ni utambuzi wa mtu, ni kuanguka kwa kilio, ni wakati ambapo utafutaji wa mwili unakoma, sio kwa faraja, bali kwa mshtuko mkubwa. Kijana aliyekuwa akirudi nyumbani akiwa na tabasamu sasa alikuwa kimya tena kwenye baridi, akiwa ameondolewa kutoka katika hali iliyoonyeshwa maisha aliyokuwa nayo. Utafutaji wa Derrick ulikoma, lakini safari yenye maumivu zaidi ilikuwa imeanza. Utafutaji wa jibu la jinsi gani na kwa nini ulianza kwa ukaguzi wa kina. DCI walirudi nyuma ya muda, wakirudia saa za mwisho za Derrick. Hatua yake ya mwisho haikuwa kazini wala nyumbani, ilikuwa katika nightclub. Baadaye mtu mwingine alijiunga nao, mwanaume ambaye hakuwekwa wazi. Hali ikabadilikwa ndani ya klabu hiyo. Kwa usiku huo, hawa watatu, Derrick, mwanamke fulani na mwanamume huyo asiyejulikana, walikuwa kiini kikuu cha kesi hii. Polisi waligundua kwamba mwanamke huyo alikuwa anamjua Derrick, alikuwa naye usiku huo, na alikuwa pia na huyo mwanaume mwingine. Kisha, kulingana na maelezo yake, kitu kilibadilika ghafla. Mwanamke huyo alidai ya kwamba ilipofika muda fulani alijihisi mwenye hofu, hofu ya kutosha kumtoa pale klabuni ili aende nyumbani. Alisema alirudi nyumbani kwake na kumwacha Derrick na yule mwanaume. Kauli yake ilivunja mlolongo wa muda. Nini husababisha hofu ya kutosha kuacha rafiki? Nini kilichotokea ndani ya klabu hiyo au baada yake kilichomfanya aende? Na nani huyo mwanaume ambaye uwepo wake ulianzisha kupotea kwa Derrick? Polisi walimkamata mwanamke huyo. Kwa familia ya Derrick ilikuwa ni ishara ndogo ya matumaini, ushuhuda kwamba kesi ilikuwa inasogea, kwamba majibu yanaweza hatimaye kuwasili. Lakini matumaini hayakudumu. Aliwachiliwa huru bila kufunguliwa mashtaka, bila kutoa maelezo zaidi. Zaidi ya yote, alikataa kumtaja mwanaume aliyekuwa nao usiku huo. Ukimya wake ukawa kikwazo. Mtu pekee aliyeweza kumtambulisha mwanaume wa mwisho aliyeonekana na Derrick alichagua kutofanya hivyo. Labda kwa hofu, labda kwa uaminifu, au labda kitu kilichozidi siri. Hakuna aliyesema. Nyuma ya ukimya huo, mwanaume asiyejulikana alitoweka ndani ya jiji. Pamoja naye, njia iliyo wazi zaidi ya kupata ukweli ilifutwa. Uchunguzi ulikuwa umesimama, mlango wa klabu ukiwa na mpaka wa ukweli. Kile ambacho polisi waliweza kukipanga kilikuwa hakikamiliki, lakini kilikuwa cha kutisha. Derrick hakuuawa ndani ya klabu, aliondolewa kwenda mahali pengine, mahali kati ya kicheko na giza. Maisha yake yalimalizika hapo. Mwili wake ulihamishwa tena, kuzikwa kwa makini, kuachwa kwa njia iliyokusudiwa kuchanganya, kuongoza baadhi ya watu na kufanya kuonekana kama ajali, kama tukio la kawaida, rahisi kusahau. Lakini ukweli ulioandikwa kimya kimya kwenye mwili wake ulisema hadithi tofauti. Hili halikuwahi kuwa bahati mbaya wala ajali. Hili lilikuwa lengo lililotokana na makusudio ya mtu. Waliposema familia hakuna kilichopatikana, walidanganywa. Swali lililosalia kuikumbatia familia lilikuwa si yuwapi Derrick, bali nani alihakikisha kufichika kwa mwili wa Derrick muda mrefu hivyo? Wakati maswali hayajajibiwa, mwili lazima useme ukweli. Ndani ya chumba cha sterile kwa kuta nyeupe na mwanga baridi, DerrickOmangaTom alifanyiwa upasuaji, sio kama kijana, sio kama mtaalamu wa ndoto, bali kama ushahidi. Familia yake ilitizama nyuma ya kioo, wakiangalia kwa mara ya mwisho. Matokeo yalikuwa yanayovutia na ya kutisha. Hii haikuwa ajali, hii haikuwa kosa. Hili lilikuwa kitendo cha dhahiri cha unyanyasaji wa bahati. Derrick alikuwa ameuawa. Sababu ya kifo? Kufinywa kwa makusudi, kunyongwa kwa makini, kwa nia. Lakini kunyongwa hakukuwa ni jeraha pekee. Mwili wake ulionyesha alama za majeraha ya nguvu: kofia, shingo, mapaja. Alikuwa amefungwa kisha kunyongwa. Ushahidi ulikuwa sasa wazi tena kwa hofu. Hii haikuwa wizi iliyoenda segemnege. Hii haikuwa tukio la bahati mbaya. Hii ilikuwa tukio la kibinafsi, shambulio lililotokana na ghadhabu na kutekeleza hukumu. Utofauti mkubwa ni kwamba Derrick aliuawa mahali pengine, kisha mwili wake ukaachwa kama kengele ya mwisho, kuashiria ukweli wa giza lililokuwa likimfunika. Kadri ukweli wa matibabu ulivyofafanua jinsi Derrick alivyokufa, mwenendo wa mamlaka ulibeba swali la hofu zaidi. Kwa nini familia yake haikufahamishwa? Kituo hicho hicho cha polisi kilichorekodi Derrick kama mtu aliyepotea kilikuwa hicho hicho kilichoshughulika na mwili usiotambulika uliopatikana kando ya barabara, lakini hakuna uhusiano uliofanywa. Hakuna simu iliyopigwa, hakuna taarifa kwa familia. Siku zilizidi kusonga hadi wiki. Taratibu zinaelezea wazi. Mwili usiotambulika unapopatikana, ripoti inafaa kusambazwa. Mtu aliyepotea anaripotiwa, taarifa zinalinganishwa. Hapa ripoti zote ziliwahi kuwepo katika kituo hicho hicho na bado hakutokea chochote. Malalamiko ya familia yalikuwa makali. Walikuwa na imani kwamba polisi walijua kila kitu. Walikuwa na mwili wa Derrick kabla, lakini walichagua kukaa kimya. Waliruhusiwa kutafuta mwana wao ambaye tayari alikuwa ameshakufa, tayari alikuwa amepatikana, tayari alikuwa amerekodiwa na faili yake kufungwa. Je, hili ni ujinga tu au ni ufichaji makusudi? Na kama ni ufichaji, nani alikuwa analindwa? Na kwa kuwa kuna shahidi mmoja aliyekataa kuzungumza na mtuhumiwa mmoja aliyejulikana, lengo la mauaji inakuwa mlango wa mwisho wa ukweli. Ni nini kingeweza kusababisha matokeo haya? Je, ilikuwa mzozo wa kibinafsi iliyozidi kudhibitiwa, mabishano ambayo ukageuka ghadhabu, au ni pembe tatu ya uaminifu, wivu na usaliti? Au labda Derrick alikuwa tu mwanafunzi mdogo, mchangamfu, mwenye ndoto, ambaye alikutana na watu wasio sahihi mahali pasipofaa, wakati mbaya kabisa. Asili ya majeraha inaonyesha kuwa yalikuwa binafsi kwa kina, hayakuwa ya bahati au ghafla. Mtu alikuwa na muda, faragha na uwezo, mtu aliyemjua Derrick angalau kwa kiwango cha kumkaribia. Nadharia zote zinageuka kuzunguka ukosefu ule ule. Mwanaume asiyejulikana aliyeonekana kwa muda mfupi katika klabu ya usiku, kisha kutoweka kabisa kama Derrick alivyopotea, kivuli kilichofichwa na ukimya. Wakati mauaji haya hatimaye ilifikia umma, jibu lilikuwa la haraka. Hii haikuwa tena tu huzuni ya familia, ilikuwa swali la kitaifa. Jinsi gani kijana anavyopotea, kuuawa na mtu asiyejulikana na mwili wake kuwekwa City Mortuary huku familia yake haijui lolote? Maumivu haya yaliliza kwa sauti ya juu, yaliwajibika kwa umma, yakidai majibu, majibu ambaye hayajakuja. Kati ya kuta hizo, kitu kilikwenda vibaya na mtu fulani anajua kwa usahihi kilichotokea. Siku chache tu zimepita tangu Disemba tarehe 6 mwaka wa 2025. Katika mawazo ya umma, muda unaweza kuonekana unaenda haraka, lakini kwa familia ya Omanga kila saa imechukua muda usiowezekana. Uhusiano wa mwanaume asiyejulikana unabaki na walakin, haujakamilika. Kinyume na ukimya, kuna hofu kwamba kesi hii haijafungwa bado. Kulingana na vyanzo vya polisi, uchunguzi bado unaendelea. Taarifa zinakaguliwa, mwendo unafuatiliwa, alama za kidijitali zinachunguzwa, lakini jina moja bado halijajulikana, likishikilia mstari kati ya huzuni na haki. Mahali fulani ndani ya jiji la Nairobi, kuna mwanaume anatembea huru, mwanaume aliyekuwa pale usiku wa DerrickOmangaTom alipoonekana hai mara ya mwisho. Mwanaume ambaye utambulisho wake bado umefichwa, si kwa sababu ya ukosefu wa ushahidi, bali kwa sababu ya ukimya ya mtu anayemjua. Ukweli ni rahisi, lakini wa kutisha. Mtu fulani anajua ni nani alitekeleza mauaji haya. Mtu fulani anajua alipoenda baada ya hapo. Mtu fulani anajua kilichotokea usiku huo. Na mpaka ukimya huo uvunjwe, haki inabaki bado nje ya uwezo. Na hapa ndipo kesi aina hizi inapoiacha familia na kuingia kwa mikono ya umma. Hii ni Kurunzi ya Jamii. Jina langu Sheban Yusuf.